Na mwalimu anaanza na washambuliaji wawili wote kwa Young Africans. Kwa nini? Na timu inakuwaje kiuchezaji ikiwa nao? Kwamba ndio inakuwa bora zaidi ama inakuwaje? Wana kama bao la nne hivi.
No.
Yes.
La nne?
Eh.
Mbona Chuga pasi aliopiga?
Sasa hawa mimi nikwambia, hapo umeona hawa Soka Matrix hawa ni wanafiki. Yaani nataka ninungunike tu, wameweka chuma la nne.
Wameweka. Amesema subiri subiri.
Yule aliyofunga bao la tatu anaitwa Henry David.
Yeah, Henry.
No. Anaitwa Hashim Omari ndo amefunga goli la tatu. Goli la kwanza amefunga Henry David. Chukwuonye McDonald alifunga goli la pili, goli la tatu amefunga Hashim Omari.
Ona
Hili la nne nitakuja kuwaambia hapa. Si kama kawaida. Hashim Omari tena.
na anateleza kidogo.
Ni yeye tena, si ndio huyu huyu?
Eh.
Ana sifa baba huyo.
Vizuri kiukweli.
Yani sio anafinya kabisa.
Pasi yule bwana mdogo Katalaia unamuona?
Baba Isaya.
Baba Isaya anaona majeshi.
Majeshi.
Sema ni majeshi ni kocha.
Eh.
Ujue
Alivyoichukua ilikuwa nafasi ya 15
unajua sijui lakini inawezekana hii ikawa ni rekodi kwake.
Ya
Hii mimi sijui ni timu ya ngapi kwenye kipindi changu najielewa. Namuona anaifanya ina survive, yani anaisurvivisha.
hivi msimu jana ndo alienda kuiokoa Tanzania Prison. Ndio yeye.
Sio Tanzania Prisons kaka.
Tanzania Prison iliokolewa na nani?
Pamba Jiji. Tanzania Prisons iliokolewa na nani?
Pamba Jiji.
Na Amani Josia.
Amani Josia sawa.
Bwana Azam FC nao wameweka chuma ya kwanza dhidi ya Dodoma. Ndio maana niliwaambia hii mechi kumweka Fei nje ni kumkatili tu.
Sawa.
Ameingia yule pale bwana, namuona Fei bwana. Faisal ameingia.
Depu naye huko kaweka.
Chuma ya tatu na Depo.
Dakika za 60 zimefika jamani. Tutaona magoli mengi sana kipindi hiki.
Msimu huu bwana tutakuja kuzipitia hizo takwimu na nimemuomba mkurugenzi mtendaji wa Soka Metrics tutakuwa naye hapa, atakuja kutupitisha vizuri kabisa takwimu mbalimbali namna wanavyozikusanya. Alafu sisi hiyo wiki itakuwa ni ya takwimu.
Oh, yeah, sure.
Tutapitia na nafikiri itakuwa wiki ijayo, itakuwa wiki ya takwimu.
Kila timu na takwimu zake.
Sio tu kila timu, zile takwimu muhimu.
Yeah.
Bwana naona jezi ya Pacome Zouzoua wameichukua ile wanamsupport.
Yeah.
Yaani hiyo tutakwenda tutaanzia kwenye magoli, assist kote huko. Tutapita. Sawa, angalia hawa watu unaowaona.
Na,
Kaka. Ridhiwani Kikwete juu tena.
Kuna nini tena?
Kaka, acha kabisa, acha kabisa. Pale juu pale ukiwa unapaangalia pale kwa Yanga pale shughuli inakuwa ngumu.
Na Tagato, hii ndo inaonyesha unajua pia utofauti wa Young Africans na timu nyingine. Unajua hilo?
Kwenye nini sasa?
Yaani viongozi wao wamekuwa very supportive kwenye nyakati ambazo ni muhimu na zina mahitaji makubwa.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya club hapa viongozi wake kidogo kuwaona wakiwa wanashiriki moja kwa moja wakiwa pale mbele inakuwa kidogo kama ni ngumu. Of course kiongozi hafungi goli, hapigi pasi ya goli, hazuii akabi, lakini uwepo wake saa nyingine ni statement ya tofauti kabisa. Hata kwa mchezaji aliyeko ndani ya uwanja, kwamba ni kwa kiwango gani pengine sisi tunazitaka hizi alama, ni kwa kiwango gani sisi tunahitaji kupambana.
Lakini Musa, huu ni utamaduni tu. Yaani kuna watu labda utamaduni wao sisi tumuone kiongozi wetu juu.
Yes.
Kuna wengine sio utamaduni wao labda.
Na ndio maana nikasema kwamba unajua unaweza ukazungumza kuhusiana na utamaduni ama vinginevyo, lakini tunazungumza pia upande wa kisaikolojia, psychological effects, namna ambavyo unaweza ukaathiri, unajua namna ambavyo unaweza ukatrigger ubongo au akili za wachezaji wako kuona kwamba hili jambo ni muhimu kiasi gani. Ni sehemu ya mbinu tu ndogo ndogo za kucheza na akili ambazo pia zinaweza zikawa zina maana kubwa.
Sahi.
Na ndio maana hata leo nafikiri likitokea jambo lolote, ukienda kuzungumza pengine na shabiki wa Young Africans atakwambia sisi Engineer Hersi ni mmoja kati yetu. Yani anaamini kabisa kwamba namna ambavyo yeye anavyoumia ndivyo ambavyo hata Engineer Hersi Said anaumia, kwa sababu ana show up when it matters most, yuko pale. Lakini kama singekuwepo, sengine anaweza kukwambia bana, tunaumia ni sisi, kwa sababu sisi ndo tuko jukwani, sisi ndo tuko uwanjani, sisi ndo tunaenda, sisi ndo tunaona namna ambavyo tunazomewa uwanjani. Lakini leo hii utazungumza nini against yeye kuhusiana na hilo? Kwa sababu na yeye ana experience hiyo, yuko hapo, mnapambana pamoja, sio? Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sehemu ambazo zinaweza zinafanya unaona kama wachezaji wanaipambania timu kama ya kwao, kama wamezaliwa nayo mkononi, ujue, kwa sababu kunayo mazingira nje ambayo yanatengenezwa. Otherwise utakuwa unabaki unawalaumu wakati mwingine wachezaji wako, unasema hawajitumi, kuna wachezaji wanatuhujumu na vitu vingine kama hivyo. Kumbe kuna vitu vingine nakshi nakshi ndogo ndogo za ziada ambazo zinaweza kaongeza kitu.
Sahihi.
Yeah.
Na uzuri hapo ulikopaweka hapo ndo pazuri hapo. Kama Ujue mimi nishasikiaga mashabiki sio mmoja sio wawili. Utasikia hii timu yetu, si ndo tunakujaga hapa. Mara nyingi tunakuwepo sisi tu hapa.
Yeah.
We kiongozi unakuwa wapi? Au utasikiaga zile mambo kiongozi kaja lakini anachekea chooni. Yaani wewe eti kiongozi wa timu yako, timu imefungwa alafu unasema anachekea chooni.
Sasa amemuonaje sasa?
Yaani wewe umemboli ndio chooni kufa. Ndio hayo sasa Mangungu anakuambia mimi na wewe tuliingiaje chini tulikuwa msalani huko tunafanyaje?
Wamekutana.
Lakini yes, hapo nimekuelewa. Ni jambo zuri kwa sababu na wewe unakuwa sehemu, unakuwa part ya ile familia.
Kabisa.
Kwenye moments zote.
Na uzuri na kuna mechi chache sana engineer utakuta hayupo.
Yeah.
Yaani nafikiri kwa tena za ligi hizi ni chache sana.
Mara nyingi unakuta hiyo.
Mara nyingi unakuta yupo. Sasa hii inatengeneza kitu kizuri, lakini ni utamaduni. Watu wanautengeneza, wanauishi. Hasa hapa tutaki kuwalazimisha watu wengine. Muhimu matokeo kaka.
Muhimu.
Matokeo.
Ila sasa ndo hayo
Kama Yanga tu wametengeneza utamaduni wao, wakienda meja ili wapate matokeo na wapate wanachokitaka, enda zao jumba.
wanaandaa milioni 20.
Hapo ile ya mwanzo ilikuwa 25 ile.
Ile ilikuwa
Ile
Hii haiwezi kuwa 25
25 nadhani.
overall ilikuwa 30.
hii.
Yeah, of course.
Ilikuwa milioni 30 yote kwa jumla.
Pamoja na ile kumwaga mwaga maji na nini. Yeah.
Sasa mimi nasema ile ya kutumia tu ilikuwa
Ya jumla.
25. Kwa hiyo hapa 25 tena.
25. Sasa hizo wanaweza kupigwa hata 100 kwa ile hela ya ubingwa ile wakaimiminia pale fresh tu.
Wanapewa nusu, wanapewa kidogo. Bana sasa tunaikata juu kwa juu.
Na nafikiri wanakata jukwaa juu.
Ila kanuni si hivi, kanuni zinaelezaje basi? Ni kati ya hadi kati ya si ile series ya makosa
Kuhusu nini? Kuna ile
Kuna kanuni nyingine ambayo sasa inawapatia room
imeainisha.
kwa makosa yanayojirudia.
kwa makosa yanayojirudia pia kuna kanuni yake nyingine.
Kaka.
Lakini
Ndio naona kama pale nafanua kuna makosa unakuta ni milioni 5 likijirudia unaambiwa ni kati ya 10 na 20.
Tanzania Prison.
Sio kati ya ngapi na ngapi.
Sasa kuna wewe umekosea. Yaani kuna kosa unapewa onyo au kupewa adhabu ya kiasi fulani, kati ya kiasi fulani mpaka kiasi fulani.
Fulani hadi kiasi fulani.
Ukijirudia sasa busara za kamati hapa zinaingia.
Lakini mimi nafikiri tupo kwenye football ambayo inakuwa sana. Kwa hiyo kuna mambo lazima tukubali kuachana nayo. Kuna uwezekano ukakosea, ukapewa adhabu, halafu karudia lile kosa tena tena kwa makusudi, kwa msisitizo, inabidi tukuelewe kwamba umeamua kudharau mamlaka. Na hiki ambacho kimefanyika, binafsi mimi naamini ni kejeli sasa mbele ya mamlaka ya mpira wa Tanzania.
Yeah, probably.
Naamini Engineer Hersi ni kiongozi mkubwa sana Afrika kwenye mpira, kwa maana rais wa klabu zote Afrika, lakini anafanya vikao vikubwa sana vya maendeleo ya mpira barani Afrika. Lakini sasa kile kinachofanyika ndani na klabu ya Yanga ndani ya taifa letu cha kukosea makusudi, yani mnajua kabisa kwamba kanuni haziwaruhusu, mnafanya, na wewe ukiwa na cheo hicho kikubwa, maana yake unaonyesha kwamba wewe sio muumini wa kufuata taratibu.
Alafu mnafanya kwa kudhamiria.
Kwa kama wewe sio muumini wa kufuata taratibu, unawezaje kusimamia taratibu kama kiongozi wa taasisi kama wewe mwenyewe unakiuka miongozo ambayo unastahili kusimama nayo?
Mimi nitawafikirisha kidogo kidogo tu.
Yeah.
Miaka ya nyuma kwenye michuano ya kombe la dunia, waliwahi kukutana Austria. Sikumbuki ilikuwa na timu gani, lakini Algeria ilikuwa ni timu ambayo inafanya vizuri sana kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa. Algeria ilikuwa inafanya vizuri sana na ilikuwa kuna mchezo wanakwenda kucheza, si ni Austria, si nani, kumbukumbu zangu nitaziweka sawa sawa. Wale watu walikuwa wanajua, walikuwa wanacheza na Ujerumani Mashariki, sijui Magharibi. Wakawa wanajua likipatikana goli moja tu, hao wote wawili wanakwenda, alafu yule mwingine kwenye kundi yeye atabaki.
Wanakwenda. Watu wakaa.
Kilichofanyika, likapatikana goli ndani ya dakika 10 tu, zile dakika nyingine zote zilizobaki 80 watu wanapasiana, hakuna movement, hakuna nini, watu wanapasiana, watu wana nini.
Watu wanapasiana.
Hapo wakati huo mechi ile ya kwanza ya kina Algeria huko ilikuwa tayari washacheza, kwa watu wanajua matokeo yao.
Yeah.
Kutoka pale FIFA wakaja wakafanya mabadiliko,
Yes.
Mwaka 78.
ilikuwa mwaka 78, wakaja wakafanya mabadiliko, ikawa mechi zote za makundi zile za mwisho zachezwa muda mmoja.
Pigwa muda mmoja.
Nini nataka kusema? Haya makosa na huu mlango ambao tumeufungua huu wa kuruhusu baadhi ya vitu, sio ndio unatupeleka pia katika mazingira ya kwenda kutengeneza.
Yeah.
Kanuni bora, mazingira bora, kwa sababu kiukweli hii inatushtua kwamba kanuni zetu sasa ziguse pia maeneo kama hayo. Kwamba sisi tunaamini timu zetu hawa watu ni wana professionalism. Lakini kumbe hizi timu ndo zinatukumbusha kwamba professionalism haiko hapo bado. Kwa twendeni tukiwa tunatengeneza kanuni, tufikirie hata vile vitu vidogo vidogo, tuvifikirie kuviweka. Kama mtu kuto kutumia dressing room, akitumia kabisa nje ya uwanja nini kifanyike, kwa sababu haiko kwenye kanuni hiyo, haiko.
Yes.
Haipo.
Ina generalize tu kwamba
Tunakubaliana
Kwamba
usipotumia dressing room itakuwa hivi, lakini sasa utatumia wapi?
Sahihi.
Hiyo haigusi. Kwa hiyo twende extra miles kusema kwamba sasa labda ikiwa ndani ya uwanja ama ikiwa nje ya uwanja.
ikitokea ikiwa nje
Sasa mimi nataka tu niwafikirishe Musa. Hii hatuwezi tukaichukua kama walivyofanya FIFA sasa, kutokea pale ndio wakatengeneza
kanuni nakumbuka mpaka leo Algeria bado wanaamini hawakutendewa haki mwaka 78. Kwa mimi nafikiri kwa heshima ya club, kwa ukubwa wa klabu ya Young Africans, kwa heshima ya Engineer Hersi, haya yanayofanyika yanamdhalilisha, lakini hayaipatii utukufu klabu kubwa yenye miaka 91. Na ukiachana na hayo yote, Young Africans imetumia shilingi ngapi kusajili wachezaji wa gharama? Young Africans inatumia shilingi ngapi kulipa mishahara mikubwa kwa hawa wachezaji wa gharama ambao imewasajili? Lakini imetumia shilingi ngapi kwa ajili ya kuleta makocha, kubadilisha makocha ili wapate matokeo ndani ya dakika 90? Lakini ni nini kinawafanya wao waone kwamba lile jumba linaweza likawapatia matokeo kuliko hicho ambacho wamefanya investment?
Sasa uzuri, unajua ubaya ni nini? Ubaya, unajua mpira una mahusiano na imani. Tunakubaliana hapa? Ndio maana kuna wakati Toni Kroos aliwahi kusema alikataa kubadilisha viatu kwa sababu ya kuamini kile kiatu anachokitumia kuna kitu kinampa.
Rangi.
Na hata Michael Owen pia alikuwa na viatu vyake special kwamba mechi ikiwa muhimu sana akiona nini anaenda kuvichukua vile viatu anavaa.
Kaka kwa mpira ni mchezo fulani hivi wa imani. Ndio maana unakutaga kuna watu wengine Michael Olise anagusa tu mpira kidogo, si ndio? Kuna watu sijui yani kila mtu ana imani zake, kwa sababu mpira uko hivyo.
Yeah.
Ni mchezo fulani hivi wa imani. Kwa kuutoa kwenye imani ni ngumu sana. Lakini tuna ushape vipi kwamba ndio uwe mchezo wa imani uwe hivi. Ndio matukio kama haya.
Lakini Tagato, mpira ni mchezo wa imani.
Mimi nakwambieni.
Imani inayovunja kanuni.
Na kwanza hapo kwenye imani hapo, mimi sidhani kama mpira ni mchezo wa imani.
Sasa kanuni
Unajua imani wanakuja nazo wale wanaocheza au wanaojihusisha nao, na ndio maana sio kila mmoja lazima ana, sio elewa.
Na imani ni ya mtu mmoja.
Hilo ni swala la mtu binafsi.
Lakini sasa wakishakuwa wengi
Ndio maana kuna mtu mmoja, ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kuta wewe unazungumzia kwenye mpira, lakini unaweza kuta labda hii hayo ndo aina ya maisha yake.
Yes, yani haiwezekani timu nzima iende.
maisha yake.
Akitoka ndani anaanza na mguu wa kushoto, akienda wapi mguu wa kushoto, akiingia uwanjani anaanza na mguu wa kushoto. Inawezekana tu ndo mtu ndo. Kwa hiyo yeye tabia za mtu fulani au za watu, kundi la watu fulani hazifanyi sasa kwamba mchezo ndo uwe kwenye mrengo wa namna hiyo. Licha ya kwamba hauwezi ukawakataa watu kwa sababu wanaokuja kukamilisha mchezo ni watu, na hao watu wanapokuja kila mmoja anakuja na mtazamo wake, imani yake, maono yake na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana sasa tunasema lazima tuimpose sheria. Kila mmoja anayekuja anakuja na personality yake, lakini anapokuja hapa akutane na miongozo ambayo atalazimika kuendana nayo, sio?
Maana mimi hofu yangu asije siku mtu akatokea asifike uwanjani au akaja dakika 10 kabla ya kick off kashavalia hotelini huko, kafika mapumziko anaenda hotelini anarudi.
Yeah.
Na Tagato.
Au unasemaje Faraji?
Bila
Sawa, ngoja tukoze.
Kwa nini kanuni zinazosimamiwa na TFF ndo zinazokanyagwa? Lakini ushawahi kusikia Young Africans wameingiza wachezaji 12 kwenye mchezo? Kwa nini kanuni ambazo zinasimamiwa na IFAB huoni wakihangaika kuzivunja? Lakini kwa nini kanuni zinazosimamiwa na TFF ndio wanazi?
Lakini hata hao IFAB waliwahi kugundua kuna loopholes hizi fulani fulani, ndio maana nasema sisi tunavyokwenda, kadiri tunavyokwenda tuna
Yes, yani mimi maana yangu ni kwamba ni kama Young Africans wanadharau shirikisho letu la soka. Haiwezekani mmepigwa fine milioni 25.
sasa unahitaji dharau kama kwenye kanuni haijaainisha kwa sababu kuto kutumia dressing room sio Yanga tu.
iko samani.
Sio Yanga tu. Tunakubaliana kuto kutumia dressing room sio Yanga tu.
Tunakubaliana.
Hata kwa msimu huu tu peke yake, sio Yanga peke yake amekutana na hiyo.
Sahihi.
Ila kutoka mbali zaidi kwenda kutumia jengo la jirani na uwanja, hiyo ni Yanga tu.
Jirani, nyumba ya jirani.
Kwenye kanuni haipo. Ni watu wamegundua loopholes zipo hizo, kwa sababu hata Chelsea kwenye usajili waligundua loopholes wakatumia hizo backdoor, wakati mwingine tunaziita kwamba tumegundua kanuni nasema 1 2 3, sisi tunapita hapa na hapa, afu tunajikuta kwenye huko kwenye huu mtego tumevuka. Sio, unaelewa? Kwa kutokea hapo si tunapata sasa, bwana Musa, hii umekosea. Sasa kuelekea msimu ujao hili na hili alitokuja kufanyika. Sio, sikatai kwamba walichokifanya sio sawa, mnielewe. Lakini je, hatuwezi kukitumia hiki kama sehemu ya kwenda kutengeneza kanuni zetu zikawa bora zaidi?
Ya, uko sahihi, na ndio maana mimi binafsi naamini, unaona haya ma PDF yaliyotoka ya kutoa adhabu ambayo yametolewa na shirikisho, hizi kanuni adhabu.
ATPD. Yale wametoka msimu huu, eh?
Sasa yale yote tokea la kwanza mpaka la mwisho inabidi yale pia yatumike kuboresha zile kanuni ambazo zilikuwa zinavunjwa zaidi. Na kuna wakati mwingine mimi naamini fine haziwa, yani kwa Simba Yanga ukimpose fine you're just wasting your time. Watapatikana watu watalipa tu. Ipatikane kama timu inatoa fine, aliyewezesha ile timu manake personnel, mtu mmoja mmoja, unao wakutwe na rungu.
Kwamba mtu kulipa fine.
Sasa ili jamani, ili naomba lisipite hivi hivi.
Yani kwa mfano
Bwana Mtibwa akapigwa chuma sasa. Safari inaweza kuwa ndio
sasa hapo safari sasa itakuwa imeisha na atakuwa ameshuka amerejea kule alikotoka.
tuwe serious, tuzungumze serious. Naomba niweke bedi chini kabisa. Faraji, nini kinawakuta, nini kimewakuta Mtibwa? Bedi hapo, bedi nimekutolea, yani sitaki mtu asikie mziki kabisa, tuwe serious. Nini kimewakuta Mtibwa? Unaweza ukaona hapo bao la pili likifungwa, aliyeko nyumbani aoni bwana. Ndugu zangu mnaweza mkaona hapo. Nini kimewakuta Mtibwa?
Ni bwana, yani nikijaribu kuangalia hivi ndo walipanda, eh? Si ndio? Kwa hiyo wanarudi walikotoka.
Msimu jana.
Mimi nafikiri kuna vitu vingi ambavyo moja kwa moja vimechangia kuona hichi ambacho tunakiona sasa hivi. Kwa mfano, unajua unapofanya makosa kwa mara ya kwanza, kuna njia ambayo unajua wapi uliteleza, si ndio? Na ukirudi tena kupata nafasi inabidi uendane na uhalisia wa sehemu uliopo. Mimi moja ya kitu ama vitu ambavyo naviona ni moja ya sababu, ukiangalia kwenye squad ambayo wanayo Mtibwa, inawezekana ikawa sababu ya kwanza kuwaona hapa walipo sasa hivi. Na jaribu kuongelea wachezaji ambao wametoka na Mtibwa Championship, wakaja wakaongezeka wengine kwenye usajili ambao wameipigania nembo ya Mtibwa mpaka huu mchezo wa mwisho. Mfano mdogo, eneo la attacking la Mtibwa wakati wanacheza Championship walikuwa na Raizini Hafiz na ndo alikuwa top scorer, si ndio?
Sahihi.
Lakini wakaja wakaongeza mtu kama Endos Mchimba kutoka Geita.
Kutoka Geita.
No, alipotoka Geita nafikiri alitokea Singida sasa kwa mkopo, si ndio? Singida Black Stars ndo akaletwa pale.
Okay.
Wana huyu Kasim Mayele, si ndio? Kwa nini nimetaja hao wachezaji watatu kwanza, lakini japo kwa kuna wachezaji wengi. Hawa ni wachezaji ambao wanacheza eneo la mwisho, unahitaji magoli. Raizini Hafiz ndo aliongoza akiwa Championship, si ndio? Lakini sasa hivi kwenye hii ligi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi chache sana kwa mtu ambaye ameona game za Mtibwa. Lakini kingine ambacho kwamba inabidi uone kwamba mahitaji ya ligi kuu na mahitaji ya championship ni vitu viwili tofauti. Ni mtu kama Kasim Mayele ambaye jina Mayele maarufu, lakini angalia amezurura. Unajua alienda Ken Gold akazurura, akaenda ametoka TMA Ken Gold. Lakini timu ilivyopanda uliona namna gani alikuwa ana struggle kupata nafasi akiwa Ken Gold mpaka ikashuka. Hata huyu ndio Simchimba amepambana sana kupandisha timu, lakini bado ilivyokuwa inakuja swala la kucheza Premier kupata game time ulikuwa huoni. Kwa hiyo maana yake tena anarudi kucheza Championship. Na hata kipindi ambacho yuko Geita maana yake walitai magoli na huyu Raizini Hafiz 18 nafikiri. Sasa hoja inakuja kwamba unakuja kucheza ligi kuu na ina hiyo washambuliaji ambao sehemu walizotoka walishapandisha timu wakakosa nafasi ya kucheza Premier League kwa nafasi kubwa, yani ya game, yani game time. Lakini wewe unakuja tena unawachukua moja kwa moja waingie kwenye nini? Waingie kwenye hat-trick.
Jamani, huyu si Mosi Ndumwe huyu.
Ameshindikanika.
Baba, tuhurumie sisi baba.
Sasa
Mjadala wa MVP mtauhamisha?
Hawezi kuhama.
Baba tuhurumie sisi. Mosi Nduumwe.
Maana mna majina yenu tu.
Mosi Nduumwe atuhurumie sisi.
Mimi jina langu limebaki pale pale. Jina langu linabaki pale pale, Faisal Salum Feitoto.
Ukimtoa Mosi Nduumwe kwenye kinyang'anyiro cha MVP utakuwa
Mimi sijasema, sijamtoa.
yani yupo awepo.
unaukosea mpira.
Yaani wewe Tagato, wewe
Tagato.
Na chopa hii
muweke wa
Sasa
hapa.
kwako na wewe muweke wa
hiyo meja.
Chopa ipo.
Chopa hiyo.
kwako na wewe muweke wa kwako.
Chopa inahangaika, lakini watu
Bwana.
Inahangaika wakati bingwa.
wanauliza inahangaika ya nini?
Yani
Chopa inatafuta pa kwa kifupi, chopa inatafuta pa kutua.
Isogee. Meja Isamuyo.
Kishaeleweka hiki.
Tagato, nafikiri ulikuwa umepunguza bedi kwa kusikitika kwa maisha ya
Niliongeza kaka Safi akaniambia muongezee udambu udambu.
Okay.
Kwa hiyo nimtie udambu udambu kidogo.
So ili muogo uwe na ladha
Ladha ipatikane. Lazima utie udambu udambu kidogo. Au
Chachande kidogo.
wewe sasa utakula.
wewe.
Ya, lakini nafikiri Mtibwa wanaathiriwa na siasa ndani ya klabu yao kuliko ndani ya pitch. Ndani ya pitch wanaweza kawa wako salama, lakini pitch inaathiriwa zaidi na watu ambao wanaizunguka timu. 2023 24 Swabri alijiuzulu akaondoka. 24 wakashuka daraja. Baada ya kushuka daraja wakamtafuta tena Swabri. Akiwepo kama kiongozi wakapanda daraja. Na Februari mwaka huu akajiuzuru. Na tokea Swabri amejiuzuru, Mtibwa amefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu dhidi ya KMC na wametoa sare michezo minne. Mingine yote ni vichapo. Sio kanaeleka vizuri. Maana yangu ni nini? Swabri alikuwa ni CEO ambaye ana link moja kwa moja kati ya wachezaji, lakini pia yeye alikuwa anaweza ka integrate vijana, wachezaji wazoefu kwenye timu. Alikuwa anaishi nao kama familia. Sasa mtu
Ni mtendaji mzoefu sana kwenye
Yeah, sahi.
yes.
mpira kwa miaka mingi sana.
Sawa.
Yes. Sasa baada ya yeye kuondoka,
Na sababu zinazotajwa umezipata?
kati ya sababu moja ambayo niliipata kubwa, kati ya vitu ambavyo vilifanya Swabri aondoke, aamue kujiuzuru, alihisi kuingiliwa madaraka na ofisi ya mkoa. Akaona sasa isiwe tabu, akaamua akakaa pembeni. Sasa na hii imekuwa ikijitokeza mara kwa mara, na ndio maana kama umeangalia miaka hivi karibuni Mtibwa haijawa stable kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo political interference pamoja na kutokuwa na utulivu kwenye eneo la management ndio kumetengeneza Mtibwa. Kama mnakumbuka msimu huu huu kuna wakati Mtibwa alikuwa anapigana vikumbo na JKT. Alikuwa mpaka nafasi ya 4 nakumbuka. Msimu huu huu. Lakini baada ya Swabri kuondoka ni kama ile ari ya kupambana kwa wachezaji ilikufa, ni kama mawasiliano kati ya wachezaji na matokeo vikaachana. Kwa hiyo kati ya matatizo makubwa ambayo wameyatengeneza Mtibwa ni kukubali CEO ambaye alikuwa anahusika na timu moja kwa moja kungofoka, na aliyepo sasa hivi simaanishi kwamba anaweza kawa sio mzuri, lakini bado ameshindwa kuvaa viatu vya Swabri. Kwa hiyo Mtibwa inaanguka kwa sababu Swabri anayeifahamu timu, anayefahamu namna ya kuongoza timu hayupo. Na pale ambapo mara nyingi amekuwa akirudi, amekuwa anaifahamu Mtibwa vizuri. Lakini pia kama umeangalia hivi karibuni, hata msemaji wao amekuwa haonekani mara kwa mara.
Bwana, naomba niwachekeshe hapa kidogo. Bwana.
Wako tusicheke.
Mama Lichi bwana hapa. Mi mamangu bwana tunamuitaga Mama Lichi kwa sababu mdogo wangu ananifuata anaitwa Richard. Kwa Mama Lichi hapa kanicheki, kanitumia message hapa. Naomba niwasomee. Kaniambia sasa hili jina hili sitaki kulisema hapa kwa sababu
Litamke, mama kaandika.
Basi hataki vitu nusu nusu.
mtaleta mieyusho.
Sasa soma jina kama alivyoliandika.
Sawa. Kaniambia
Kama usiposoma itabidi tutafute adhabu ya kukupa kwa sababu umeshindwa kusoma message ya msikilizaji wetu kwa namna alivyoituma.
Mama kabisa. Kwa hali ya juu.
Bahati nzuri ni mama yetu
sawa. Hili jina hapana. Kasema hivi, katumia jina langu.
Tagato au James.
La kwangu wewe jua tu. Hivi hawa Yanga ndio wanataka ubingwa au vipi? Lakini mbona ndege iko kwa Simba?
Bodi ya ligi wamemchanganya mama.
Au wenye chopa.
Mama sasa hapa vipi?
Tatizo helikopta ina kama rangi nyekundu.
Sasa yeye anaiona ndege iko kwa Simba. Sijui sasa nyinyi mtanisaidia.
Au Yanga wanataka ubingwa.
Hapo Yanga wanataka ubingwa.
Wanataka ubingwa.
Sasa nimeshindwa kumjibu chochote, nimebaki tu nacheka. Lakini nilikuwa pia hapa nazungumza na Jerry. Jerry rafiki yangu bingwa kabisa.
Okay.
Bingwa bwana. Bingwa kanicheki hapa nikamwambia bwana vipi bwana ndugu yangu? Niko kwenye kipindi bwana unajua hapa. Ananiambia inshallah inshallah. Kwani ligi inaisha lini? Nikamwambia leo. Akanambia na timu gani wamepaisha hii helikopta? Jibu wewe kama Tagato.
Sasa Faraji kakusaliti kidogo. Kuna muda nilimuona amekaa.
Bwana ni full time pale KMC Complex na Simba Sports wamepata ushindi wa bao 1-0, lakini huwaoni mashabiki wakiwa na shamra shamra za kuwa mabingwa.
Yeah.
Live score nazo.
Hiyo tu inaonekana wanajua.
Ukisikia ile wameshinda lakini hawana furaha. Mfano mzuri kwa KMC.
Sasa wewe ndo unaona kama hawana furaha. Wenyewe wameridhika na raha ya wapo bwana wanacheka.
Furaha gani ziko hapo? Wewe furaha gani ziko? Nani anacheka pale? Furaha gani? Hiyo furaha gani?
Au furaha siku hizi imekuwa hiyo.
Hiyo furaha gani? Hiyo sio furaha, labda frustration.
Anyways bana, tutakaporudi hapa tutakuja kupata summary ndogo kidogo ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu umekuwaje, msimu umekuwaje. Kila mchambuzi hapa nitampa dakika zake kwa ajili ya kunipitisha kwa msimu umekuwaje kwa msimu huu, kile ambacho watu wamekiona, lakini pia tutapitia matukio mbalimbali ambayo kiukweli yanaendelea kubaki kuwa kumbukumbu nzuri. Kila mtu atanipa hapa matukio muhimu. Leo ndio ligi inatamatika hapa. Na uzuri wa kwetu sisi ligi inaisha, lakini bado kuna matukio mengine yataendelea kama tuzo. Ni matukio mengine ambayo tunayasubiri na yatakuwa yakiendelea, ambayo pia yanatupa motisha ya kuendelea kuijadili ligi yetu, na ndio utamu wa ligi yetu. Nini itakuwepo kaka?
Sawa.
Si thibitishi, lakini itakuwepo.
Hapo sawa. Sawa.
Kanuni imeeleza wakati wote TFF itakapoona inafaa.
Basi sawa.
Hata mwakani
Tuko vizuri, sawa.
Wewe kwa nini una mashaka tu?
Kwa hiyo zinakuwa double. Tunapiga zote.
Haiwezekani.
Basi sawa. Kwa ile
Ile
Mimi nimeona nimsamehe kwa sababu nikimtaka atupe muongozo tutamuonea.
wamenyongwa. Basi sawa.
Ile sasa ile imeisha. Ile kiukweli imeisha.
Ndio inaisha.
Kama ahua bado anaitaka ahua. Ile
Hivi ni ahwa au ahua?
ahua.
Ahwa.
Kama anaitaka. Bwana, matokeo mengine pia na michezo mingine imekamilika.
Yeah.
Ni wakati wa kukujuza. Namungo 2-1 na Mtibwa, na kwa ishara hiyo tu ni Mtibwa amesalia vipi?
amesalia. Sio Mtibwa na Mungu kasalia.
Bwana, Mtibwa ndo basi tena. Mtibwa ni mgeni wetu Championship. Wakati Mashujaa na Tanzania Prisons bado ni 0-0, lakini vyovyote vile hata kama Tanzania Prisons atafungwa bado kwa matokeo yale ambayo ameyapata Mtibwa.
Kuna playoff ya Mbeya hapo.
Lakini kama matokeo yatabaki hivi hivi, kwa kutakuwa na playoff ya watoto wa Mbeya pale.
Matokeo yakibaki hivyo hivyo.
Watakuwa na playoff yao pale. Utakuwa ni wakati wa kwenda kuona sasa kwenye playoff pale nini kitakwenda kufanyika, kwa sababu Mbeya City ana alama 0, ana alama 30 na Prison naye ana alama 30.
30.
Itategemea na kile ambacho atakipata. Lakini hata hivyo
Hiyo imeisha hivyo. Mimi na
kaka akipata ushindi anamporomosha nafikiri Fountain Gate.
ni Mbeya City. Anakuwa na 34.
Prison atakuwa na 33.
Hizo ni kwa hiyo magoli ya kufunga na kufungwa ndio atakuwa na nili.
Kwa sababu huyu ana hasi 19 Fountain Gate. Alafu na huyu naye pia ana hasi 16. 19. Kwa hiyo hapo taona. Acha tusubiri tuone, lakini
Hiyo ni Mbeya derby hiyo inaenda.
Mtibwa ndo basi. Kwa sisi wahafidhina wa Championship tunamkaribisha sana Mtibwa, karibu sana. Kagera Sugar mwenzako amejipapatua, amepanda.
Yeah.
Na wewe msimu jana ulituaga ukapanda, Kagera Sugar akashuka.
Kagera Sugar imepanda.
Sasa nafikiri hawa watu wa sukari hawa wanacheza
Kwa hiyo msimu ujao tena
Mambo ya kupanda na kushuka.
hawataki kukutana ligi moja hawa. Wamegoma kabisa.
Hawataki debi ya sukari. Labda sukari imeadimika town.
Hey, watajua wao.
full time.
Na huku bwana full time. Allan Okello amekwamia pale pale alipokwamia. Leo hajafunga bana bao lolote, lakini Young Africans ni rasmi ndio mabingwa wa ligi kuu kwa mara ya 5 mfululizo.
Wamefanya kazi nzuri kwa msimu huu, katika msimu ambao wewe una timu yako unaamini kuwa ndio ilikuwa bora na Young Africans walikuwa hoi bin taabani, lakini wamekuwa mabingwa kwa tofauti ya alama 2.
Naam.
Ndio mabingwa hao na watabaki kuwa hivyo. Rekodi zitawapokea Young Africans kama mabingwa mara 5 mfululizo, lakini pia rekodi zitawapokea Young Africans kama mabingwa wa ligi kuu kwa msimu wa 25-26. Unataka kusema nini kwenye rekodi hapo?
Nikajiuliza hivi, sio kwenye rekodi, nikasema hivi yule anayerusha chopa naye ni rubani au ni dereva? Maana anaipeleka juu. Na mpira
Kwamba wakati inabidi
Yaani bado inaenda
umeisha.
ishtuke.
tu juu.
Wakati
Mpira umeisha pia.
Ai, busara shida la chopa ya watu.
sasa unaona?
Bwana Prison kaweka chuma.
Oh yeah.
Ehe, sasa kwa sababu Prison ameweka chuma, matokeo mengine unajua yameisha. Nataka nione hapa.
Okay.
Ehe, kaweka chuma si moja.
Yeah.
Kapunguza tu pale kwenye hasi zake.
Yeye ndio alikuwa na 19, hasi 19.
Yeye alikuwa na 30. Sasa sijui kwa nini hapa amemwekea. Alikuwa na 19 Hasi.
Minus 19 magoli. Okay. Maana yake ana minus 18 sasa hizi.
Hapa sijui hawa Sokametrics hawa mbona wanataka kutuletea
Ilikuwa na 20 na ngoja kidogo.
Changanya soka metric.
Nafikiri
wanataka kutuvuruga kwa sababu hapa amemwekea 32 wakati alikuwa na 30. Takiwa kuwa
kwa maana ameshinda. Alikuwa na 30, sio 30, ilikuwa ni ile sare ya moja kwa moja, kwa hiyo ilikuwa live.
32, 32.
Kwa hiyo alikuwa amempa alama yake moja kwamba anayo moja.
Alafu
No.
Na maana
Bwana kweli wa.
kwa hiyo hizo mbili zimeongezeka.
kama ameshinda zimeongezeka 2.
Chopo mbona inaenda kama kinyuma nyuma?
Kaka, hii chopa mbona kama inaenda mbali sana kaka.
Mbona nishangaza, hao wanataka kuwarusha roho watu wa Young Africans.
Mbona
Sasa ndio maana kumbe Mamalichi kauliza, kumbe na rangi nyekundu.
madoido.
Kwani ulikuwa hujanielewa?
Malichi bwana. Mambo yake bwana. Haya bwana. Wewe ni mkubwa, umeamua tu mzalilishe watu wajue kama wewe ni Yanga.
Sasa Yanga wamerudia rekodi yao ya mwaka 1968 mpaka 72 kuchukua mara 5 mfululizo. Rekodi ambayo wao ndio walikuwa wa kwanza. Ligi ilianza 1965. 68, 69, 70, 71, 72 Yanga alikuwa bingwa. Ni rekodi ambayo Simba nao walikuja kuifanya 1976 mpaka 80. Kwa hiyo Yanga amerudia rekodi yake ambayo aliiweka, ukiangalia kuanzia 72 mpaka sasa hivi 72, 82, 92, 2002, 2022, miaka 44 nyuma wameirudia. Wamerudia mwaka 2026. Kwa hiyo miaka 44 nyuma Yanga ilikuwa mara yao ya mwisho kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo ni rekodi yao, imekuwa timu ya pili sasa kwenye historia, kwa sababu imetokea tena hapa wao kuchukua mara 5 mfululizo. Na wamechukua kipindi ambacho kuna kitu ulikiongea hapo kwamba kwenye mazingira ambayo wanaonekana wameshuka, lakini unawalinganisha wao na wao wenyewe kwanza, kwa sababu the rest hawajafanya kitu ambacho ni cha ziada.
Sahi. Sawa, sasa tuwe tukapumzike kidogo na nitawapa nafasi ya kwenda kumeza mate. Hapa mnameza tu mate, tunarudi tena. Leo ni shughuli ya ligi kuu. Mnameza tu mate. Kaka, unataka kumeza nini kingine?
Ndio. Hapa sasa utaongea na machozi. Alichokuja.
Tuende katika mapumziko mafupi mwanamichezo, kisha tutarejea hapa na tutakaporudi bana utapata nafasi pia ya kushiriki pamoja nasi, na tukirudi sasa tutakupa tathmini ya kile ambacho tumekiona kwa msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC 25-26. Mieto Tagato, James Tagato, Musa Mkwaju, Faraji Mustafa na Ngoso Msigwa wako na mimi.